Mimi kwamba Harmonize ni msanii ambaye ana maadui wengi kuliko watu ambao wanampenda.
Vibaya mno. Yeah, sana mafanikio mazuri afu mtoto mdogo afu kwa muda mfupi na atakupenda sasa. Wewe utapendwa ndugu yangu? Huwezi kupendwa wakati umri wako mdogo na mafanikio makubwa. Kuna watu mwakuta hapa mjini, wewe uko Chitoholi huko afu unafanya vitu vya kibabe na atakupenda. Mimi mwenyewe sikupendi. Sasa unakuaje mimi nikuta mjini hapo unakuja unatoboa afu mimi nipo hapa hapa. Naanzaje kukufagilia? Si ndio hao akina Baba Levo, akina Mwijaku, akina Ichimama na media zingine ambazo hazijitambui zinaendelea kumsukuma dogo, zinamtoa dogo lelini. Lakini dogo anasubutu kwa sababu wenyewe wameshakubali kwamba Harmonize ni msanii mkubwa. Harmonize kashindikana. Harmonize anasubutu kupambana, amepambana Wasafi mpaka miweza. Sasa kuna dudu gani lingine tunataka sisi? Ya, na sasa hivi soko lote tumeliteka sisi au? Unaona hata mheshimiwa akaja kupiga collab na Harmonize unafikiri sawa dogo hiyo. Atajitokeza waziri hapa katikati hapa. Na mimi nataka collab baridi tu, sisi tunataka 100 tunapita hivi. Ndio maana tumeanza kuchukua 100 ya mheshimiwa kama mfano wa wengine.
Mia mwisho.
Utaki pita hivi. Utaki basi si wenyewe, kwa sababu si wenyewe tunajiweza. Kwa hiyo unapokuja tunakupeleka mjini na unakaa kwenye ubaridi pale hata mwezi, wiki mbili, wiki tatu, na tunakutoa si wenyewe. Sasa kwani usitoe 100? Kama huwezi kutoa 100, studio ziko mbili, sisi tunaingia tu chini, tunatia madini yetu, tunapita hivi. Wewe ukiona wivu kama ulishindwa kutoa mara ya kwanza 100, utakuja kutoa mara pili 100 baada ya kuona madini yanatemeka kila kukicha. Vitu kama hivyo.
Endelezo Harmonize yo msanii pekee Tanzania ambaye anaweza kufanya mziki, kuibadilisha mziki, industry ya mziki wa bongo wa Tanzania kuipeleka mbali zaidi. Wapo ambao wanaamini hivyo, lakini mpaka sasa hivi hawaoni Harmonize akifanya hivyo.
Sasa wapo wanaoamini, alafu mpaka sasa hivi hawaoni. Sasa wanaoamini na kina nani na wao wasioona kina nani?
Wapo ambao wanamuona Harmonize anaweza akafika mbali zaidi, lakini mpaka sasa hivi hawaoni Harmonize, pamoja na kuaminiwa kote, hawaoni akiwa na dalili hizo za kufika huko ambako wengi wanamtazamia.
Kama nani? Wasiowaona.
Si mashabiki
Sisi tunaona tuko right tu. Wewe kama uone sisi tunaenda wapi, basi ona upande mwingine. Wewe kama kipofu basi angalia upande mwingine. Ila ukiangalia upande mwingine lazima utageuka nyuma tu. Usikize madini ya Makonde. Iko hivyo. Kwa sababu wenyewe unakubali. Mwambino mwenyewe kakubali. Alikiba mwenyewe kakubali. Mheshimiwa mwenyewe kakubali mpaka ametoa kwenye collab. Sasa wewe usikubali ni nani? Kama sio roho kubwa. Na kama sisi tukae tukufanya kazi kwa sababu ya matakwa ya watu, basi tusingefika pale. Ya, na ndio maana tumesubutu mpaka sasa hivi tumeliteka soko, na bila soko la Harmonize mjini uende. Ufanye kitu chochote hapa mjini hapa bila kumtaja Harmonize ufiki kokote. Na ndio kitu ambacho kipo. Sisi shida yetu ilikuwa hapo tu. Kwa hiyo matusi mnayozungumzia hapa sijui maneno manini manini, yani sisi ndio tunafurahi kuliko kutusifia yani. Yaani ukisema Msenge boya wewe uje kuimba, angalia sijui nini. Yani tunataka kujibu yani kwamba ongeza kidogo, kwa sababu sisi tunataka zile chachu. Sisi hatutaki kusifiwa sisi. Sisi tunajua tuna maadui, waendelee kutuponda. Waendelee kurusha tu mawe kwenye nyumba ya vioo. Alafu wanashangaa nyumba yenyewe vioo, alafu vioo vyenyewe vigumu vivunjike wa nini? Ndio wanachojiuliza. Kwa hiyo watulie. Collab hizi tulizozifanya tunaona kama tumecheza cheza tu hapa. Bado sana yani. Yaani bado. Yaani mpaka mseme inatosha. Sema dogo kila siku mpaka nakela. Kila kukicha yani mpaka mimi mwenyewe mpaka yani mimi mwenyewe hapa naona mpaka ananikera. Yaani anajua mpaka anakela.
anakukila kivipi?
Unajua mtu anajua mpaka anakela kama Messi yule. Uliza mashabiki wa Manchester, wa Chelsea na Arsenal. Watakwambia yule hajui mpira. Sio hajui mpira. Kashawamezesha Big G akina Ferguson au sio bana? Akina Mourinho pale tayari washaumia, wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya mtoto. Sasa ukijua sana unakera. Alafu mimi siwezi kushangaa kwa sababu TZ ni nchi fulani hivi ambao hawawezi kusupport vipaji vyao. Diamond yule pale. Sawa bana. Samatta yuko pale. Maana sio bana. Mwakinyo wapo huyo kimataifa. Bondia wa kwanza Afrika Mashariki anapigana Liver na Manchester. Lakini kuna nini ambacho sisi tunasupport? Kila siku tunaponda tu. Tunamtukana tu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwa mafansi wa kibongo bongo, ukifanya kitu sio mpira tu, sio ngumi tu, sio mziki tu. Wao kazi yao ni yani ni kuharibu tu. Na hadi waandishi wote wa mchongo wa TZ ndio wao ni kazi yao ni kuharibu tu. Mwenyewe sio kwa sababu sometimes wanaipona hadi serikali yao. Sasa utashinda kukuponda wewe mtu ambao umehangaika huko Chitoholi huko unakuja kutafuta maisha hapo umefanikiwa, wataacha kukuponda wewe? Au sio wanamponda Mama Samia ambaye kazi iendelee, wataacha kukuponda wewe Harmonize? Kwa hiyo sisi tumeshazoea maisha. Kwetu sisi tumeshazoea. Kwanza sisi hatunaga hayo mambo. Wewe ukitukana sisi ndo tunafurahi. Kwanza tunaona sasa hivi kina vijana kwa kina Hechimama kama wametulia hivi, tunataka tuwachokonyoe ili waongeze. Kwa sababu sisi tunataka zile pampu pampu zao. Wao wanasema kama wanatukomoa, sisi tuna enjoy hizo. Yaani tunaishi vizuri.
Meja Ding'ano tulisikia moja ile ya Meja Ding'ano amekatiwa tiketi na Harmonize kupelekwa Qatar kombe la dunia. Mpaka sasa hivi hatuelewi imekuwaje.
Sihitaji huko kwenda. Nimwambia sitaki kwenda.
Kuna picha zilikuwa zimezagaa mitandaoni, Meja Dingano yuko Qatar.
Mimi sitaki kwenda. Hao waandishi tu. Ila mimi sihitaji kwenda hiyo sehemu. Mimi na mambo mengi ya kufanya. Nikafanya nini kombe la dunia mimi? Itanisaidia nini? Hiyo pesa ya kombe la dunia kwa nini siichukue mimi nikaenda kufanya mambo mengine Chitoli huko? Sinaga hizo tamaa mimi. Sinaga hizo huruka. Yeah. Ila kama
Lakini Harmonize alitaka kukupeleka Harmonize.
yeah, hata kesho nikihitaji tu napiga phone mambo yanaenda sawa. Lakini kwa nini nifanye hivyo vitu na mambo mengine ya kufanya familia yangu, yani mimi niende Qatar leo familia yangu inaumia huko. Sio kweli. Nyumbani na wao, nyumbani na wao, nyumbani na wao. Kombe la dunia lipo tu jomba. Tutaenda tu. Hata sio kombe la dunia, tena hata kombe la mabara. Tuenda Europa. Yeah, zote ni mashindano, sio paka kombe la dunia. Kombe la dunia kaenda Chibaba. Kaenda nani Baba Levo. Hatuache. Isije kuonekana kama tunatafuta kiki. Yeah. Yes, ameposti sijui safari yote enda wengi zaidi. Utaenda wengi zaidi afu Mwijaku anasema mdogo ana hela. Kwani Almas ndo anawapeleka wale kule?
Almasi si inasemekana hivyo?
Ndo anawapeleka? Ana hela Almas ya kuwapeleka watu huko bana.
Anawapeleka kule Qatar.
Wale wazungu na wale Waarabu na ile kampuni. Yes, kisha shinda zawadi zao, support zao. Unakupeleka ukamwangalia kidogo kule. Tena ulienda kumwangalia nani? Mzunguko wa kwanza 16 bora wewe gharama zake. Wao wenyewe wazungu hawezi kulipia 16 bora, 16 bora. 16 bora. Nusu. Robo.
Huko huwezi kwenda. Hela ndefu.
Hata watu wa pale pale Qatar hawaingii. Kiingilio kikubwa. Sio Simba na Yanga baba ile. Hela ndefu. Ndefu sana. Unaweza kwenda kununua kiwanja huko ndio unaangalia dakika 90, yani hela kiwanja unaangalia mpira.
Alafu unaangalia pia ujue madoni.
Hela sababu nikalimie korosho Chitoli huko. Sina akili jamangu. Mimi kuja kutafuta hela hapa. Sijaja kuangalia kombe la dunia, sijaja kuangalia nini, sijaja kuangalia nini. Bali nimekuja kuangalia akaunti yangu inaongezeka sifuri, kwishne.
Kwa hiyo Baba Levo
Watoto wanalenga choo, kwishne.
na Mwijaku.
Wanaenda saluni, kwishne. Hayo mambo ya kwenda kombe la dunia, mtoto wangu hajaenda shule huko, mke wangu hajasuka, mimi nataka mambo hayo jamangu. Tuache kidogo. Hatupo kwenye ulimbukeni, tupo kwenye kufanya kitu ambacho kina, yani kiko lili. Hatuweki maisha sisi.
Baba Levo na Mwijaku baada ya kupelekwa kule kombe la dunia, wewe kama manager Dingano.
Hawajaamka siku mbili hao watu walivyopelekwa kombe la dunia. Mwijaku sasa na posti Mbappe, Mbappe geuka, Mbappe geuka.
Hawajaamka siku mbili.
Mwache basi Mbappe amaliza kisha sio utaenda chini kupiga naye picha. Mbona umekaa juu na Mbappe? Yaani Mbappe akusikia Mbappe geuka. Unajua bana waandishi wetu mataila kweli muda mwingine. Sasa wewe mtu anacheza mpira unamwambia Mbappe geuka na Mbappe anajua Kiswahili.
So waona lakini walivyokuwa wamesumbua Qatar pale, wanasimamisha magari Waarabu wanawashangaa wazungu.
Mwijaku yule Mwijaku utakuwa anavuta bange huyo. Alafu bange anazovuta Mwijaku sio kama za Harmonize hizo. Bange za Harmonize na mafanikio, bange za Mwijaku za kuharibu vizazi na vizazi. Sasa eti Mbappe geuka. Huko kwenye kiingilio cha 100,000 huko naambia Mbappe geuka. Mziki umewashindwa hapo. Amemshinda Harmonize anaenda kumuingilia Mbappe. Mbappe anajua Kiswahili jamangu. Sasa Mbappe anacheza mpira anaomba pasi hivyo, unaona Mbappe geuka. Ndio maana Kubanga aliwaambia nyinyi hamna akili. Mmeenda huko mmepelekwa pelekwa kama mbuzi. Mzunguko wa kwanza hata mtoto mdogo. Unajua mzunguko wa kwanza ule ofofo zinakuwa kibao. Hata baba za mwanangu vipi? Unaona kama dunia mzunguko wa kwanza hela ndogo unajua.
Kiingilio kawaida kama mechi ya Simba na Yanga.
Kawaida tu kama mechi ya Simba na Yanga au mechi ya Simba na Mtibwa au Yanga.
Ulikisia shilingi ngapi ngapi?
Au Yanga na Namungo. Sitaki hata kukisia, naona aibu.
Kwa sababu umecheza Simba na Yanga hapa tunaona ni 20,000, 10,000, 5,000 mzunguko. Kwa hiyo utakwambia Diamond kaingia kwa 5,000 pia kule.
Sijalipwa mimi kombe la dunia kulizungumzia hapa. Tunazungumzia muziki wa Harmonize na watu wengine. Tuendelee mzee baba.
Okay, tuje hapa. Moja kati ya kitu ambacho pia watu wamekishangaa sana wiki hii ni baada ya kuona Paula kumunfollow Harmonize kwenye Instagram. Watu wakaanza kusema kuna nini? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Na ikiwa Harmonize yuko kwenye penzi zito na Kajala, Paula kwa nini kamunfollow Harmonize?
Wewe umeshangaa nini hapa? Kigeni kwako kipi?
Si mtoto wake?
Sisi tunataka swali kama uliotuuliza. Kesho na kesho kutwa utaona vitu viko vile vile.
Si mtoto wake, kwa nini kamfollow baba, kamunfollow baba?
Mtoto wetu nani bana? Si mtoto wetu Zuu, mtoto wetu nani?
Si Paula?
Ah, unamzungumzia mtoto wa Kajala?
Paula huyu huyu baada ambavyo Kajala na Harmonize kurudiana, alikuja akamfollow tena Harmonize, lakini sasa hivi utamuona amemunfollow tena Harmonize. Kuna kitu gani?
Mbona ulizi kwenye akaunti yake amemweka P-Funk na mama yake? Mbona hilo umeliacha? Umelizungumza la Harmonize tu na Paula. Kwa nini hujauliza Paula amemposti mama yake na P-Funk long time? Akapost pale kwenye IG yake Instagram. Mbona uulize swali, unauliza swala la Harmonize? Kwa hiyo Harmonize ana nini?
Sisi tunakuja tunazungumzia, wewe ndo manager wa Konde Gang. Kwa hiyo haya masuala ambavyo yanakuwa
Kwenye Instagram ya Paula, si ndio bana? Amemweka Pimfunk na mama yake kipindi wako, au sio bana? Wanakula ujana. Umeelewa? Mbona uulizi hilo? Unauliza swala Harmonize na mtoto wake. Kwani Harmonize mtoto wake wewe humjui?
Lakini Paula pia ni mtoto wake, au sio wa kufikia mtoto wake?
Sasa anza kwanza Paula kwa nini ameposti picha ya majani na mama yake?
Sisi tunajua wale ndo wazazi wake ambao wamemzaa.
Then ndo tuje huko.
Sasa tunakuja kwa huyu mzazi wake mwingine huyu ambaye
Sasa kwa nini ameposti? Wewe ushaona Paula ameshafanya vitu kama hivyo?
ndio hapo watu tunashangaa kwa nini Paula kajitoa urafiki kwa baba yake.
Ndio hicho kitu. Hiko kitu mnachokishangaa ndicho ambacho tunachokitaka sisi. Waga tunacheza na akili zenu, waga tunacheza na akili za mitandao, waga tunacheza na akili za media, waga tunacheza na akili ya hili soko tuliloliteka. Hatutaki kuliacha. Sawa? Kwa kesho usiweze kuona labda Harmonize amemfollow huyo nani Kajala. Mji ukaanza kwa kesho na kesho kutwa wenzenu wako gym. Ya, kwa hiyo kwa sababu tumeshajua akili za watu wa hii nchi zikoje, basi tukiona upepo umeenda huku tunaenda nao. Tukiona upepo umeenda huku tunaenda nao. Paula yupo ofisini kwake. Sasa mwafollow mtu aliyemfungulia duka, wewe una akili wewe?
Wapo watu wanakuambia kwamba tayari Tembo ameshaanza yale mambo ya zima taa, zima taa. Na ndio maana Paula akaona inakuwaje sasa, mbona huyu baba anaanza tena mambo, ndio maana akajitoa urafiki pale Instagram. Isiyo shida.
Kuzima taa duka lile, mbona ulizungumzia?
Sasa Luka si Luka kamfungulia tu.
Sasa bado kama duka amemfungulia Harmonize, si ndio bana? Sasa unaniambiaje mambo ya zima taa? Alafu mambo ya zima taa ametokea wapi?
Sasa kwa kama unfollow mtoto kanfollow baba. Alimfollow mara ya kwanza baada ya kurudiana akajala. Juzi tukashangaa inakuwaje kajitoa urafiki.
Nimekuambia sio michezo yetu. Sawa. Tunacheza na so. Hatuwezi kutulia sisi sasa hivi. Kwa hiyo sione zuri na yeye siku moja. Ukuta anachukua jeti naenda Dubai peke yake na mabodyguard tunaenda kuchukua nguo. Sasa mtaulizana hapa, mbona babake yupo mama yake? Kwa hiyo ndio michezo ya bongo bwana. Sisi tunacheza na mitandao. Ya, tunacheza na hii. Sababu soko kama liko kwa yani soko kama liko kwa Makonde, si ndio bwana? Basi chochote kile, hata Harmonize kudondosha simu soko lipo. Simu ya Harmonize imepasuka bwana, picha zitakuwa zimefutika. Ndio tunapenda hivyo. Kwa hiyo swala la Paula kwangu sio geni kwa sababu tunajua tunachokifanya. I don't care, maisha yanaendelea. Na mama yuko mjengoni, maisha yanaendelea. Kazi ndio kama hivyo zinaendelea. Yeah. Na juzi tumeenda gym au kitaka nini kingine?
Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba chokochoko zishaanza muda wowote Harmonize na Kajala. Tutaona
Si chokochoko zetu kuuteka soko tu. Yeah, ndio chokochoko zetu sisi. Si chokochoko zetu ni kuliteka soko na kuangalia wapi pamelala tunaamsha. Wapi pamesizi tunaamsha. Hata upande wa pili uwaga mara nyingi wakilala tunawaamsha. Ndio tunavyofanyaga. Sisi tunawaamshaga sisi watu.
safi. Kweli.
Yeah. Sasa ametangaza kuoa. Ili hakiki maana mambo hayaendi. Sio tutangazi kuoa.
Tamuua nani sasa?
Si amesema namuoa Zuchu mke wake. Si ametangaza mke wake Zuchu. Na ameanza kumpa baraka. Waandishi wa mchongo wameanza kumpa baraka. Mke mwema huyo. Na yule mama mwingine wa mchongo mama yake anamwambia da mkwe bora.
Zuchu mke mwema. Ha?
Ya, kwa hiyo wanajitahidi kujisogeza mjini, lakini mjini hatuendi kwa mapenzi.
Khadija Kopa.
Mjini tunaenda kwa peni na karatasi. Unaingia studio, unashika mic, unadondosha mikwaju, ndio unaenda mjini. Mapenzi haya sasa, mapenzi hata sio wenyewe tunaenda na mapenzi fresh. Au kwa sababu ndio vile, au sio? Ya, sio wenyewe mapenzi tunaweza bado. Lakini mziki na mapenzi bado sana. Upande wa pili Zuchu ameenda kuifelisha lebo. Wamemsahau Rayvanny, wamemsahau Mbosso, wamemsahau Lavalava. Sasa Rayvanny nini anafanya pale juzi? Kwa hiyo lazima tufike kipindi tuzungumzie ukweli. Mwacheni Harmonize, soko aliendesha anapotaka yeye. Aimbe naona juzi kati hapo katoa ngoma anakoa koa tu mwanzo mwisho, ile ngoma anakoa tu jamaa wangu. Kataja bange nchi zote. Ndio ngoma za Kinyamwezi sisi. Unaona fika hata upande wa pili wa uno unaisikiliza ngoma. Lazima uisikilize tu. Mimi mwenyewe nikikaa tu kwa sometimes unaisikilizaga. Unajua mida wanga muda fulani hivi ya kuichangamsha akili yani. Sasa lazima uweke ile ngoma ndio inaendana na ile mida. Alafu ukiwa nyumbani na familia kuna ngoma za Harmonize unakaa na familia. Ukiwa chumbani na mama watoto kuna ngoma za Harmonize za chumbani. Ndio uzuri wa udogo. Ana kila aina ngoma.
Ding'ano, umetoka kugusia kwamba Zuchu ameenda kuiua lebo ya Wasafi. Ameenda kuiua kivipi?
Sasa mara mjomba nani Diamond yuko busy na nani?